Atapeana neno katika siku ya leo na hakika itakuwa baraka kwa kila mmoja. Amen. Kwa hivyo zaidi ya yote tuko sawa. Amen. Kazi yote itatendeka. Pia amesema niwasalamie, pia anawaombea, pia anawapenda. Si ni vyema? Si kila mmoja apige makofi kwa ajili ya mchungaji wetu. Amen. Kwa hivyo nataka niheshimu mama director atuletee mtumishi wa Bwana kwa siku ya leo. Karibu mama director. Tupigie mama makofi, mama director. Asante, asante, asante. Asante.
Uninyunyiziaye maji, maji wakati wa ukame, uachi nyauke, oh, nakupenda, nakupenda, oh, haleluya, nakupenda, mnyunyizi wangu, oh, nakupenda, oh, nakupenda, nakupenda, oh, nakupenda, nakupenda, mnyunyizi wangu, oh, nakupenda, kama mti kando ya mto, ndivyo mimi nilivyo, huachi ninyauke, oh, nakupenda, oh, nakupenda, nakupenda, Baba nakupenda, nakupenda, mnyunyizi wangu, oh, na katika hali ya kuimba, naomba tu tusimame tutaje neno moja. Sema tu neno moja ambalo unahitaji Mungu akutendee, ambalo unahitaji Mungu akufanyie. Wakati mtumishi wa Mungu anapoenda kuhimiza neno, ubarikiwe, uinuliwe. Kama hutainuliwa siku nyingine, taja tu neno moja mbele za Bwana. Tunapoenda kuombea mtumishi wa Mungu, ombea hata mtumishi anaposimama ili akahubiri neno likaingia ndani mwako. Sema tu jambo moja mbele ya Mungu. Sema tu jambo moja mbele ya Bwana. Panua tu kinywa chako, usiogope. Kuogopa ni dhambi. Ambia tu Mungu jambo moja. Mungu amekupea uzima, Mungu amekupea uhai. Kwa nini usimwambie tu asante? Mungu amekupea, amekuneemesha. Ni wengi wametamani kuamka waone siku ya leo, lakini hawajaona. Sema tu jambo moja mbele ya Bwana. Oh, asante Yesu. Wastahili sifa na utukufu. Asante Yesu. Oh, asante Jehova. Oh, wewe ni mwaminifu. Wewe ni tosha, wewe ni mwenye uwezo, wewe ni mwenye ushindi. Kwa hakika Jehova, mtumishi wako amesimama kwa ajili ya kutangaza neno lako. Kristo wa ajabu, mlinde mtawale. Mwongoze Jehova, mnyang'anye redio yake, ukampe yako ya kusema na watu wako. Oh, asante Yesu, maana wewe unaweza, wewe ni mwaminifu. Asante Yesu. Oh, asante Yesu. Najua pengine umejikaza, toka kwa hiyo maneno ya kujikaza, karibisha neno ndani yako, karibisha Yesu mlangoni mwako. Oh, asante Yesu. Oh, asante Yesu. Oh, asante Yesu. Asante Jehova, wewe ni mwaminifu, wewe ni tosha, wewe ni mwenye uwezo. Oh, asante Yesu. Asante Yesu. Asante Jehova. Baba wetu Yesu Kristo, nakushukuru na kuinua, maana wewe ni Mwokozi. Asubuhi njema nakuja mbele zako nikinyenyekea chini ya miguuni mwako, nikijua wewe ni mwaminifu, wewe ni tosha. Kwa hakika watu wako wameingia katika hekaluni mwako kwa ajili ya kubarikiwa na neno. Kila mmoja ambaye atakayesikia neno lako, wacha akabarikiwe, wacha akainuliwe. Wagonjwa wapone katika jina lako. Wenye shida Jehova ukutane na haja ya mioyo zao. Jehova, wenye matatizo Jehova kawaonekanie, uwatendee mema makuu, maana unaweza. Najua wengi hapa hawana kazi, najua wengi wanapitia katika mapito. Yesu mwana Mungu, kutana na haja ya mioyo zao, ukawape kazi, maana unaweza. Mtumishi wako amesimama, ninamwombea Jehova, ninamwombea Jehova, ninamwombea Jehova.
Yake, ukampe yako ya kunena na watu wako. Asante Jehova kwa ajili wewe umetenda. Ni kwa Yesu naomba hata na kuamini. Amen. Tukae chini. Karibu.
Rehema za Baba yetu zaangaza nchi yake, lakini ametuweka tuwe walinzi wake. Taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, msafiri asizame, mwokoeni majini. Giza ya dhambi twaona, mawimbi twasikia, wengine wanatafuta nuru za kutulia. Taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, msafiri asizame, mwokoeni majini. Taa zitengenezeni, mwokoeni msafiri angukae majini na asife gizani. Taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, msafiri asizame, mwokoeni maji. O, giza ya dhambi twaona, mawimbi twasikia, wengine wanatafuta nuru za kutulia. Taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, msafiri asizame, mwokoeni majini. Bwana asifiwe. Tuko nuru ya ulimwengu. Wacha mtu mwingine akawashe taa yake kutoka kwako. Bwana asifiwe. Uko mwanga ama uko nuru ya ulimwengu. Wacha mtu mwingine ambaye taa yake ilizimika. Wacha yule mtu ambaye anazama majini akawashe taa yake ili akaokolewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. It has been long hatujapatana, si ni ukweli? Tangu mwaka uanze sijawaona, but I'm very happy today. Praise God. Praise God. Ilikuwa jana, tulikuwa kwa nyumba jana, sikuenda kazi, hata mchungaji hakutoka. Nikasikia overseer akimpigia simu akimwambia ukuja ofisini mapema, nataka nikutume kwa kazi. Kwa hivyo naye akaniambia, kwa sababu na mimi naenda na wewe utaenda katika huduma. Bwana asifiwe. Kila wakati askari ukuwa tayari katika kazi. Ulikuwa umeenda leave na vita imepatikana, unaambiwa kazi imepatikana, unavaa na unaondoka, si ni ukweli? Kwa hivyo nashukuru kwa ajili ya siku ya leo, na kama sijaendelea, hebu jiambie tu I am smart. Na kama utashinda kungoja mtu akwambie you are smart, then utangoja sana. Wakati unavaa ukitoka kwa nyumba, just tell yourself I am smart. And then you say, remember to say I am, no, not I'm smart. Nilitaka kuongeza jina kazi nini, Psalms 139, sijui ni hapo 15. I am fearfully and wonderfully made. Hata kama ulizaliwa na dada yako siku moja, hamfanani, kuko na kitu ingine tofauti. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niko na watoto kwa class walizaliwa mapacha, ni wawili na ni kisirani, lakini mmoja ni kisirani sana, mwingine ni kisirani kidogo. Sasa nikataka kujua hawa watoto, juu kweli kila mtu ako na jina lake, lakini wanafanana, na nitajuaje wanafanana? Siku moja nikawaambia, because you are very noisy, fungua mdomo. Kuangalia kwa mdomo wote wametoa meno mbili hapa mbele. Nikajua sasa wote wametoa, nitajua huyu ndio mgani. Lakini nikaona mmoja ni brown, mwingine ni black. So I am fearfully and wonderfully. Imagine ukijiambia hivyo, utakuwa tu unatembea uko na furaha. Lakini ukingoja ati bibi ya mchungaji atakwambia you are beautifully and wonderfully, fearfully and wonderfully made, utangoja sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitataka kuchukua muda mrefu. Kwa hivyo masharti itakuwa ya kwamba sasa hili litakuwa darasa. Kitu cha kwanza, tuache makelele. Kama hata nikusengenya mama Asembole amevaa aje, treasurer ako aje, tutasema tukikuwa nyumbani. Si ni ukweli? Kusema bibi ya mchungaji hata amepotea leo tu ndiye amekuja, tutasema tukikuwa nyumbani. Tukitaka kusema leo Shamasi aliona mkutano ni ya youth akaona avae suti ya grey, tutakusema tukikuwa nyumbani. Bwana asifiwe. Hata kama ulilala kazi itabidi ujikaze. Huu mwendo haitaki wanyonge, kwa sababu tutaurithi ama tutapata kwa wale wenye tuko na nguvu. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Majina yangu walio wageni, naitwa Mildred Vusena, mimi ni mke wa mchungaji. But furaha yangu ni kwamba Mwenyezi Mungu anaendelea kuniokoa siku baada nyingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nitasema asubuhi ya leo nimeokoka. Bwana asifiwe. Kwa sababu jana kuko na yale yalinifinya. Wakati yalinifinya nikaambia Mwenyezi Mungu nimelemewa, nimeinua mikono, yamenifinya, niondolee, niumbe nikakuwa kiumbe kipya kwa ajili ya siku ya kesho, kwa sababu ni siku yako ya Sabato, siku ya ibada. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni muda mrefu hatujapatana, lakini Mwenyezi Mungu ametenga siku ya leo tumepatana, nashukuru Mungu. Walio na Biblia tutafungua Biblia zetu, kama uko na Kiswahili, kama uko na Kiingereza. Nataka tusome Luka 19:28. Luke chapter 19 verse 28. Tutasoma tukiteremka chini. Aliyepata anaweza tusomea.
The book of Luke 19:28, it says, after Jesus had said this, he went on ahead, going up to Jerusalem. 29. As he approached Bethphage and Bethany, at the hill called the Mount Olives, he sent two of his disciples, saying to them, 30. Go to the village ahead of you, and as you enter it, you will find a colt tied there, which no one has ever ridden. Untie it and bring it here. 31. If anyone asks you, why are you untying it? Say, the Lord needs it. 32. Those who were sent ahead went and found it just as he had told them. 33. As they were untying the colt, its owners asked them, why are you untying the colt? 34. They replied, the Lord needs it. 35. They brought it to Jesus, threw their cloaks on the colt and put Jesus on it. As he went along, people spread their cloaks on the road. 37. When he came near the place where the road goes down the mountain of Olives, the whole crowd of disciples began joyfully to praise God in loud voices for all the miracles they had seen. 38. Blessed is the King who comes in the name of the Lord. Peace in heaven and glory in the highest. 39. Some Some of the Pharisees in the crowd said to Jesus, "Teacher, rebuke your disciples." "I tell you," he replied, "if they keep quiet, the stones will out." 40.
Thank you, thank you. Up to there.
Okay, God bless the reading.
Aliyepata Kiswahili
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Luka 19, sura ya 19 mstari wa 28. Neno la Bwana linasema, na alipokwisha kusema hayo, alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu. Ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi, akasema, nendeni mpaka kijijini kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwana punda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Semeni hivi, Bwana anamuhitaji. Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia. Na walipokuwa wakimfungua mwana punda, wenyewe waliwaambia, mbona mnamfungua mwana punda? Wakasema, ana haja naye. Wakampeleka kwa Yesu, wakatandika nguo zao juu ya mwana punda, wakampandisha Yesu. Na alipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani. Hata alipokuwa amekaribia matelemeko ya mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona. Wakasema, barikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. Baada ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu, uwakanye wanafunzi wako. Akamjibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele. 41. Alipofika karibu, aliuona mji, akaulilia, akasema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako.
tufike hapo.
Amen.
Bwana asifiwe. Leo nataka tusome kuhusu yale maneno unayaona yakikuwa magumu kwako yatakuwa mepesi. Bwana asifiwe. Umefinyika katika hali fulani, unapoangalia unaona uwezi. Umeenda umeangalia marafiki zako, umewaambia hawakusaidii. Umeambia hata yule kabisa unajua ya kwamba huyu nikimwambia atanisaidia, lakini kwa sababu ni mwanadamu anashindwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo nataka tu tusome kuhusu yule Mungu ambaye anatengeneza maneno yale yanaonekana mazito kuwa mepesi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umefinyika katika hali fulani, mahali umekaa, chukua mawazo yako, rudisha mahali umetoka saa hii, na uchukue mawazo yako urudisha mahali ulitoka ukikuja mjini Nairobi, kwa sababu huku sio kwenu. Kwa hapa nani huku ni kwao? Sisi ni wasafiri, si ndio? Tumekuja na tutarudi nyumbani kwetu. Hata kama tutakuwa tumepata vitu, tutarudi kwetu. Kumaanisha kila mtu ako na mahali ambapo ametoka. Everybody has an origin. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaambia kwamba huyu ni Yesu Kristo. Na wakati Yesu Kristo anapita katika mji wa Yerusalemu, anateremka mahali kunaitwa Bethfage, Mpaka Mount Olives. Na wakati anateremka ako na wanafunzi wake wawili, anawaambia kwamba nataka niwatume katika kijiji kimoja, na wakati mtafika katika kile kijiji mtapata punda amefungwa na mwanapunda, yaani punda na mtoto wake. Bwana asifiwe. Na anawaambia kwamba wakati mtafika pale, kwa sababu Yesu ni Mungu, alijua kwamba mwenye punda wakati atawapata itakuwa na shida, kwa sababu alijua atamuuliza ama atawauliza, mnapeleka wapi punda wangu na mtoto wake? Yesu anawaambia wakati mtafika, mkipatikana mkifungua punda na mwanapunda, mwambie mwenyewe ya kwamba ni Yesu Kristo ametutuma tukamfungue. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanafunzi wameenda katika kijiji, wamefungua punda, inabidi watembeze punda mpaka mahali Yesu ako, wanamfikisha. Bwana asifiwe. Naona huyu punda alikuwa amefungwa mahali pamoja. Na wakati amefungwa mahali pamoja, imagine, wacha tuchukue picha ya kwamba tuko kule nyumbani. Umefunga ng'ombe wako katika huu mti. Wakati umefunga ng'ombe katika huu mti, huyu ng'ombe hawezi toka mahali hapa akaenda mahali pale, kwa sababu amefanya nini? Amefungwa. Bwana asifiwe. Utapata ng'ombe ameenda round hivi, atatengeneza sako kwa sababu amefungwa mahali pamoja. Kwa hivyo tunaona ya kwamba, ama naweza ona ya kwamba huyu punda ni kama hata mwenyewe hakukuwa na shughuli yake sana. Maybe hata hao wanafunzi wake Yesu Kristo anapoenda kufungua mwana punda na mama yake, wanapata huyu punda ako mahali pale, amekula nyasi yote imeisha, hajawekewa maji, jua ni kali, hakuna mtu wa kuishughulikia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu akijua kwamba huyu mwanapunda yale majaribu ama yale mateso anapitia, anaambia wanafunzi wake, endeni pale kijijini mkafungue yule mwanapunda mkaniletee, kwa sababu nataka kupanda juu yake, ili wakati ninapopanda naenda nikitembea nikihubiri injili ya Yesu, yake Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni punda ambaye amefungwa mahali pamoja, hakuna mtu wa kumtetea. Huwa tunasema mnyonge hana haki. Sasa huyu ni punda ambaye hana haki, asipofunguliwa atalala mahali pale. Kama Wakristo tumefungiwa mahali pamoja kama punda. Huyu punda alifungwa hapo kwa muda mrefu. Yaani una imagine mwenye punda akiamka ni mahali pale, na anajua vizuri na anaona ya kwamba nyasi hakuna, lakini bado anamrudisha mahali pale. Yesu anamuonea huruma, anasema ya kwamba yule mwana punda na mwana wake waende wakaletwe. Wakati wanaleta yule mwanapunda, ilikuwa ya kwamba Yesu apite kule Yerusalemu, apite Mount Olives, aendelee kuhubiri injili yake Mungu. Kwa hivyo wale watu ambao walikuwa pale ilibidi wakatoe nguo zao, wakatoe vitambaa zao, wakatoe maleso yao, wakatoe shuka zao, wakatandike ili punda ipitie juu na Yesu Kristo akikuwa juu yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na imagine kwamba huyu punda mahali alikuwa amepupua ama alikuwa ameweka kinyesi yake pale, amekanyagia sana, imejaa hata mpaka kwa miguu. Lakini kwa sababu ni Yesu amesema aende aletwe, punda anakanyaka kwa maleso ya mama ambaye ni safi. Mama mwenye hangepatia mwenzake hata leso, hata akikuwa na 10 hawezi mpatia, lakini kwa sababu amesikia Yesu anapita, ni lazima tumtandikie apite juu ya punda na punda mwenyewe akanyage chini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ya Kristo tumefungiwa mahali pamoja, hatuwezi songa. Na wengine tunajikaza sana ya kwamba tuko sawa, hatuko sawa. Tumefungiwa mahali pamoja kama yule punda. Tunaambiwa kwamba yule punda alikuwa katika kijiji, hakukuwa mjini, lakini siku yake, rehema yake imefika, neema ya Mungu imefika, imetangulia huyu punda. Sasa punda inabidi atoke katika kijiji aende mjini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia kwamba Mwenyezi Mungu anasema atatubariki mjini, atatubariki kijijini. Bwana asifiwe.
Tulitoka nyumbani tukisema tunaenda kutafuta kazi Nairobi, na tutoke huku vile tulikuwa. Tumekaa Nairobi, si nyumba nyumbani, sio ng'ombe nyumbani, sio shamba nyumbani, tunarudi vile tulikuwa. Hapana. Kama punda alitoka kwa kijiji akaenda mjini, hiyo inamaanisha Mungu amekutoa katika hali ya umasikini, amekupeleka mahali kwingine. Bwana asifiwe. Tunapandishwa viwango vingine kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Hii siyo ndoto yangu, hii siyo ndoto yangu. Yaani niko na ndoto, na hii yenye niko nayo si ndoto yangu. Naenda viwango vingine. Kuitwa mchungaji mdogo mdogo si kiwango changu, naenda kiwango kingine. Kuitwa mwanabiashara mdogo mdogo sio sehemu yangu, naenda kiwango. Kuitwa Mkristo mdogo mdogo wa kujikwaza kwa maneno madogo madogo, pasta akafanya hivi, viongozi wakafanya hivi, sitaenda. Jirani yangu mwenye alinipeleka kanisa akanifanyia hivi, na kwa sababu ni yeye alinipeleka sitaenda. Hapana, naenda viwango vingine. Bwana asifiwe. Huyu mama anaenda viwango vingine. Hata watoto wanapomsumbua anasema, Mungu ulinipatia watoto na nataka nifikishe watoto hawa mahali uliniambia niwapeleke. Kwa sababu being a parent ni kazi ngumu, si ni ukweli? Na tusilie kwa sababu ya watoto. Badala ya kulia kwa sababu ya watoto tuwaombee. Tusilie kwa sababu ya waume wetu, badala ya kuwalilia tuwaombee. Huwa nasema kila wakati, uko na mume unalalamika juu ya mume, na unalalamikia kwa mtu mwenye hana mume. Unataka mwenye hana mume afanye nini? Kama ni mimi ukiniambia mimi nitakuja kuchukua wako. Bwana asifiwe. Unashinda kuambia mwingine wangu hakulala kwa nyumba. Hata wewe utalala tu kama yule mwingine mwenye hakukuwa na mume. Na bora tuombe, si ni ukweli? Sasa itakuwa ni wimbo, sina mume, sina mume, sina mume, sina mume. Maombi tumeweka kando. Sasa wimbo kwa mdomo ni sina mume, wangu alilala nje, alilala kwa wanawake, sijui nini. Akikuja ni simu, Mary, Diana, huyu Mary mpaka nitamjua. Siku moja huyu Mary nitapatana na yeye. Nilisema vitu kama hizo mimi nikikuwa kwa madhabahu ndio siwezi fanya. Sijawahi fanya na sitawahi fanya. Bwana asifiwe. Katika ndoa niko na miaka 25 na sijawahi fanya kitu kama hicho na sitawahi. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Najua mtu nilioleka ndani kwake ni mchungaji na ako na washiriki. Si nyinyi ni washiriki wake? Sasa nikipata namba ya Mama Assembly nianze kugombana. Halo, ulikuwa unaongea nini na pastor? Mlikuwa mnasema nini? Nini nini? Nitakuwa kichwa si sawa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukikuwa Ukristo, wacha tukae katika laini ya Ukristo. Tukamae katika Ukristo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hata mtu akikuona asishinde kuuliza na huyu ni Mkristo ama si Mkristo. Matendo yako, kuongea kwako, kuvaa kwako kunaonyesha kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Peter alikuwa anasema mimi simjui Yesu. Watu wakamwambia Peter, hata kuongea kwako kunaonekana we ulikuwa wa Yesu, ulikuwa mwanafunzi wake. Kwa sababu gani? Peter aliona mateso yatakuwa mengi na atawekwa ndani. Kwa hivyo akasema ya kwamba kujiondoa, mimi niseme ya kwamba sikuwahi kuwa na Yesu. Watu wengine anamwambia Petro, even you are walking, even you are talking, even the way you clothe or the way you put on the cloth, it shows you are with Jesus. Peter anasema ya kwamba mimi sikumjua Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno leo inatuhimiza kwamba Mungu atakutoa mahali huko, atakupeleka mahali kwingine. Bora tumtegemee. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umekaa mahali fulani, umedharauliwa, hakuna mtu mwenye anaona unaweza kuwa mtu wa maana. Ujui kesho yangu, ni dharau tu. Ujui kesho yangu na ujui kesho ya yule mtu mwenye unadharau. Bwana asifiwe. Anastasia Mkabu anasema atakusalamia kwa heshima. Bwana asifiwe. Umedharau mtu, lakini kesho yake utamsalamia kwa heshima. Tuko na msichana alikuwa anatutolea ushuhuda, alipanda kwa gari akapata mzee mwingine.
Na yeye juu bado ni msichana kidogo, huyo mzee akaingia. Hata kama umelipia kiti, si unaweza msimamia tu. Huyo msichana akasema wazee wengine kama hawa hata wanatakikana wakue nyumbani. Wewe ndio unatakikana ukue tu Nairobi. Wewe hutazeeka. Si ni ukweli? Wasichana mko hapa, mtazeeka. Wavulana mtazeeka. Mtafika hii miaka yetu tu. Na wakati umefika miaka kama hii yangu niko na 40 plus, wewe utakuwa unaonekana uko na 80 plus. Kwa sababu ya kudharau watu wengi. Bwana asifiwe. Huyo msichana akasema wazee kama hawa wanatakikana waende wapi? Natakana tukae kuheshimiana. Kule Kasarani kwa kanisa tulifanyia mama assembly retire yake vizuri. Sasa watu walishinda kusema mama kanisa aende wapi? Nyumbani, kwa sababu amezeeka. Naye akasimama siku moja akauliza, na wale wa mama assembly wenye wanaretire nyumbani wanaenda wapi? Juu mimi nimeretire Nairobi, mnasema niende nyumbani. Na wenye wameretire nyumbani wanaenda wapi? Tukae kwa heshima. Kila mtu akae katika position yake. Kama we ni kijana, kama we ni mama, kama we ni mzee, tukae kwa kuheshimiana. Tukikuwa kanisani, tukue mahali pa kazi, tukue mahali tunapoishi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba huyu punda ameheshimika sana. Ametolewa katika hali ya kijiji, amepelekwa mjini. Ombi langu ni kwamba Wakristo nasi Mungu atuinue kutoka mahali viwango tuko akatupeleke mahali kwingine. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukimalizana na Luka, hiyo ni hadithi kuhusu Yesu Kristo wakati ako Yerusalemu, anatembea juu ya punda na mwanapunda. Heshima iliyoje! Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine Mungu anaamua tu kukubariki. Mungu anaamua tu kukuinua. Na wakati tumeinuliwa tunashukuru Mungu. Bwana asifiwe. Sitataka mtu anisomee hii, nitasoma hii kwa sababu ya masaa. Chronicles, First Chronicles chapter 4 verse 9 nitaenda mpaka 10. Inasema hivi, and Jabez was more honorable than his brethren. His mother called his name Jabez, saying, because I bore him with sorrow. And Jabez called on the Lord of Israel, saying, oh, that you will bless me indeed and enlarge my border, and that your hand might be with me, and that you will keep me from evil, that it may not grieve me. And God granted him that which he requested. Huyu ni kijana anaitwa Jabez. Nimesoma, mwenye hakupata mnaweza andika ni Chronicles chapter 4 verse 9 to 10. Tunasoma kuhusu kijana anaitwa Jabez. Huyu Jabez wakati amezaliwa, mama yake anamuita hili jina Jabez. Na hili jina tunaambiwa mama yake alimuita Jabez kwa sababu alimzaa na machungu. Kumaanisha majina ambayo tuko nayo yako na maana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo uko na haki, you have a right. Kama mzazi wako amekupatia jina, sasa iwe ni mtu mzima, mama alikupatia jina, na hilo jina ukifuatilia sana, unaambiwa huyo mzee ulipewa jina lake alikuwa mchawi. Si unakataa hilo jina tu? Si unaweza kataa tu? Unaambia mama mwenye ulipewa hili jina ni yule mama alikuwa anaokota nguo za watu, anaweka chini ya nyoka, wasichana wenyewe wasioleke na wasizae, lakini wake wanaoleka. Si unakataa hilo jina? Kwa hivyo majina yako na maana. Bwana asifiwe. Jabez inamaanisha kwamba mama yake alimzaa katika hali ya machungu ama hali ya huzuni. Akasema kwa sababu nimezaa huyu mtoto katika hali ya machungu, nitamuita Jabez.
Na Jabez anasema ya kwamba licha ya kwamba mama yangu ananiambia nilizaliwa katika hali ya machungu, na haya machungu mimi nimejaribu kutafakari sijapata. Maybe mama yake alimzaa na baba yake labda akamkataa, akamfukuza na mtoto, ama baba yake alitaka kumuua, ama watu wa jamii walimkataa, siwezi jua, but the name Jabez means I bore him in sorrow. Praise God. Praise God. Lakini Jabez anasema ya kwamba licha ya kwamba nimezaliwa katika hali ya machungu, nitamkimbilia Bwana, nitamtegemea Bwana. Licha ya kwamba wewe ambaye unaniangalia mahali ulitoka, familia yenyewe hata kila mtu akiangalia anasema Malonga ungetoka kwa hii familia kweli? Na mnasema Nairobi anafanya nini? Ama anahangaika tu, anahangaika kwa vibarua tu. Tunatoka katika zile familia, tunaambia Mungu ya kwamba nilitoka katika familia ya uchawi, lakini Mungu niondolee. Jabez anaambia Mungu ya kwamba Mungu ukue pamoja nami. Wakati ninapoendelea kukua, mama yangu aliniambia alinizaa katika hali ya machungu, hali ya huzuni, lakini ukaniondolee. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Jabez anaambia Mungu ya kwamba Mungu unibariki. Vile Mungu atambariki yeye hataki kujua. Anasema tu Mungu fanye nini? Unibariki. Nambari ya pili, Jabez anaambia Mungu ya kwamba panua mipaka yangu. Bwana asifiwe. Nyumbani tumekuwa tukiishi nyumba za nyasi. Yetu kwanza yetu ilikuwa inaanguka. Inaanguka na tuko ndani kabisa. Tuko ndani. Na mvua inanyesha. Yaani unaangalia tu mawingu hivi, ukiona hizo ni black. Moto haraka haraka, ugali, afadhali ipate kama mshapika, si ndio? Kwa sababu ikipata mjapika, inanyesha ndani na unapika. Kwa hivyo inaingia kwa moto ndani na inaingia kwa ugali ndani. Kwa hivyo hii ugali haitaiva. So inabidi mfanye haraka haraka. Hiyo ni nyumba yetu, sisi tuliishi ndani, sisemi yenu. Tumeishi kwa hiyo nyumba. Na baba yangu kwa sababu alikuwa na bibi wawili, sisi tukazaliwa wasichana, aka neglect my mother, ilibidi sisi wenyewe tulikuwa tunajenga nyumba yetu. Bora tupate mtu kutuwekea nyasi. Tunaenda kwa mto pale, kuko na miti zingine tulikuwa tunatoa maganda tunafungia nyumba. Wakati tumemaliza hivyo, tumeenda kuomba mahali pa kulala, tukikuja asubuhi matope yote ilianguka. Tena tunaanza vizuri. Bwana asifiwe. Na baba saa hiyo ameenda kwa mama mdogo kwa sababu ako na nyumba ya mabati, iko vizuri, imetengenezwa, iko na sofa set. Kwetu kwanza tuko na benchi, hata sio hii kiti ya tuko na kiti ya kufanya hivi. Shukuhona na sio. Tulikuanga na hiyo. Sasa hata hiyo yenye tulikuwa nayo, kwa sababu baba amekataa tusikate mti kwa sababu ya kuni, mama amepasua kuni, kiti. Sasa mgeni akikuja unasikia nyumbani father ananiita Lucia. Lucia, lero shisoko mcheni yizi na hakuna kiti. Sasa kiti ya sitting room itapatikana jikoni. In the real sense hakuna nini? Na mama akiona hivyo yeye anashika njia na uteo anaenda kwa shamba kutoa mboga. Mgeni anabaki kusimama, alafu tutamwambia sisi tulikuwa tumetoka kidogo, kwa hivyo itabidi ukuje siku ingi kwa sababu kiti hakuna. Lakini Mungu alitutoa pale. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema naongelea kuhusu Mungu ambaye anakutoa mahali anakupeleka mahali kwingine. Bwana asifiwe. Nyumba yetu ni kidogo hivyo, tukumbuke tunalala ndani. Sasa mama hatatoka ndani kwenda kuomba kwa mama mwenzake, yeye atalala pale. Sisi tunaenda kwa shosho kufanya nini? Kulala. Na ni wakati wa kudondoa mahindi. Unaambiwa udondoe mahindi mikebe 10 ndio ulale. Na kama hutaki urudi kwenu kulala. Na ukumbuke mko na gunia moja, mko wasichana watatu. Blanketi ni hiyo moja. Wakati unarudi kwenu unaenda kujifunika nini? Inabidi udondoe hiyo mahindi na ijakauka mpaka saa 6 ndio uende ulale. Asubuhi inatakikana uamke uende shule. Kwa hivyo unadondoa hiyo mahindi, ukichoma ile ingine utaenda nayo kwa shule, uweke kwa bag. Ingine unadondoa unaweka kwa mfuko. Mwalimu akiangalia kwa ubao na wewe unachukua. Unaendelea na mahindi. Na wakati wa mahindi mama amekuambia mimi sina namna, usipojichomea mahindi yako mbili uende nayo shule, utaenda hivyo. That is the hard training tulipitia.
Na tukajifunza vizuri sana. Bwana asifiwe. Tusilee watoto vile tunawalea hivyo wamama. Yaani mtoto hata hawezi toa kikombe hapa akasogeza. Maybe uko na mtu anakusaidia kwa nyumba. Kikombe mtoto akunywa chai pala aache pale, si ndio? Aache tu pale. Hata nguo atoe kwa bedroom, kwa sitting room aache pale. Alola atapata viboko yenye hajawahi pata hata kama ni mvulana peke yake na anajua. Train a child. Kwa sababu gani? Huyo atakuwa mwanaume wa mtu. Huyo atakuwa bibi ya mtu. Na usipochunga atashinda kurudishia. Enda mama yako akufundishe. Mimi niliambia wasichana wangu mtu asijaribu kunirudia hapa. Ati nimefukuzwa, pitia tu huko utafute mahali pa kukaa. Bwana asifiwe. Aya, mwingine usunguke hivi, usunguke hivi, mami, nimekuja nini? Hey, peleka kwenye umetoa. Nimekupeleka shule ufanye nini? Hata mimi nilisoma. I was very much disciplined kwa sababu ya maisha magumu yenye niliishi. Kwa hivyo huwa tunaambiana tusiashinde kuambia watoto wetu ati hata sisi tukakula ile ugali baridi nini. Hapana, wacheni tusongeze watoto wetu mahali fulani, but make sure your children are disciplined. Praise God. Praise God. Jabez anaambia Mungu ya kwamba Mungu, panua mipaka yangu. Na niliona Mungu alipanua mipaka yetu. Bwana asifiwe. At last tumetoka kwa boma. Sasa unashindwa, hii nyumba ya nyasi tutashinda hapa, tutashinda hapa, tutashinda hapa. Kila mtu akimaliza form 4, kwanza mzee anasema wangu wamemaliza, wangu wamemaliza. Tunakuja tunatafuta kazi za nyumba, kufanya kazi kwa nyumba za wenyewe. Unachapwa na wewe si mtoto, lakini kwa sababu unahitaji kazi inabidi tu ufanye nini? Uchapwe. At last tukajengea mama yetu nyumba vizuri sana. Bwana asifiwe. Kutakuwa na wakati mmoja mtu mmoja ama wawili tunaweza enda kwetu, mtaona ile nyumba tulijengea mama. Tukaweka ndani maji, tukaweka ndani stima, tukapiga plasta, nyumba mzuri. Lakini kwa sababu kifo nacho hakina huruma, kikafanya nini? Kikambeba. Huyo ni Mungu ambaye anatoa watu maha. Sasa tumekuwa wakubwa, hatuendi kulala kwa wenyewe. Imagine unaenda kulala kwa wenyewe tena unaambiwa, "Hey, Lucia, usafi virenje. Umenawa mguu?" Unasema sijanawa, maji ni baridi. Toka enda kwenu. Beba gunia yenu na blanketi. Sasa ni wewe hujanawa na hawa dada zako wamenawa. Nani atabaki na blanketi? Nani ataenda na gunia? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatoa watu hatua, anawasogeza hatua ingine. Bwana asifiwe. Nakumbuka niliwaambia nikakuwa mchungaji, nyumba iko wapi? Si nyumba zimezeaa nyingi. Mubure huko na dawe, kumbe hana nyumba. Umelala saa 11 mwenzako anakuja kuambia amuka, nataka kufagia. Na yeye huwa anaamka saa 1, kitu ya kwanza hata huwa afagia, anaenda kuzurura kwa maboma mengine ndiye akuja kunywa chai. Siku hizi nikienda nyumbani anasemanga, bibi ya mchungaji alifika mahali alitaka. Nikamwambia yale nilimepitia. Yale nimepitia, nikikuja kwa hii boma, nikitaka kulala hata mpaka saa 5 muachane na mimi. Kwa sababu hata naweza fika nyumbani nimelala kwa boma, hakuna mtu mwenye atajua nimelala kwa boma kwa sababu niko na funguo ya Bwana asifiwe. Lakini hii ngongonga, tumetoka Nairobi tumefika salama kwa wenyewe. Sasa mtu anafikiria sasa huyu mtu mkubwa na bwana yake na ndevu hana nyumba, kusema ukweli. Lakini Mungu huwa anainua watu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uko mahali pale umefinyika, umefinyika, umefinyika. Wacha tuombe. Wacha tumtumainie Mungu. Jinsi Yabesi anasema ya kwamba Mungu nipanulie mipaka zangu. Mungu atapanua mipaka yako ya kazi. Mungu atapanua mipaka ya watoto wako. Mungu atapanua vitu zote ambazo unaguza. Bora unamtegemea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii wiki Monday nimekuwa na vita vikali sana kazini. Mpaka nikajiuliza, huyu ni mzazi mmoja. Is it ya kwamba kwa sababu mama yake ako ng'ambo ndio sababu nahangaishwa? Nikaitwa kwa ofisi, nikapewa masharti, masomo, msomo. Yule mwalimu tulikuwa naye akasema huyu teacher yale inasemwa kwake yote hakuna ukweli. Nilienda kwa class kutoka kwa ofisi, kitu cha kwanza nilikaa hivi, nikaangalia wanafunzi, nilisikia machozi imetoka. Na nikajiambia hata nikilia watoto wakiona hakuna haja ya kulia. Nikakaa nikanyamaza. Mwalimu mwenzangu akakuja akaniambia, "Mtala, Naona uko chini sana, what is happening? Jibu nilimjibu, nilimwambia tu Ezekiel, it is enough. Hao watoto wangu 50, mko walimu watatu, mgawane, I'm gone. Mi nimeenda kwa nyumba. Head teacher akakuja akaniambia, teacher, usikuwe na roho ngumu. Nikamwambia the bitterness I have ndani ya moyo wangu inaniruhusu niende nyumbani. Akaniambia kaa kidogo. Akarudi kwa head teacher mkubwa. Kurudi akaniambia no, issue yako imeisha, inasemekana ya kwamba huyu mtoto akuondokee aende kwa klasi ingine. Nilikuwa na furaha ndani ya moyo wangu. The following day imebidi I took 1 hour kwa klasi yangu, nilifunga mlango. Nilikuwa nasikia mtu anagonga, sikufungua. It was just about prayer, thanksgiving, praise God. Yaani niliona huyu mtoto ameniondokea, na nikaambia yule mwalimu mwenye alikuja kuniambia mtoto aondoke, nikamwambia na isikuwe issue ya kwamba ni mimi nimemfukuza, mchukulie vitu zake mpeleke kule anatakikana kukua. Mchana mtoto asubuhi hakuwa na chai. Mchana mtoto amerudi nyumbani kwa gari, tena napigiwa simu, teacher, mtoto hajakunywa chai, where is the thermos? Nikawaambia msichana, na ukumbuke msichana wa nyumba ndiye ananihangaisha, sio hata mtoto ni mama ya mtoto. Nikaambia msichana mtoto hakukuwa na chai. So akaniambia hapana, alikuwa na. Sasa nikamuuliza kumaanisha nilikunywa chai na nikameza thermos. Hiyo tu, kwa sababu kwa bag hata nikaita mwalimu mwingine thermos haiko. But in the real sense mtoto ameenda nyumbani na inasemekana thermos ilikuwa. So huyo mtoto akachukuliwa akapelekwa the next class. And that has been my joy because it was my prayer item from Monday. Yaani mpaka nakuja kwa nyumba sina amani, nimekoseshwa amani. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu ndiye anarejeshea mtu amani iliyopotea. Bwana asifiwe. Tumaini liliyopotea Mwenyezi Mungu anarejesha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilikuwa nakaa mpaka najiuliza, mwenye shule ameniita kwa ofisi, ananiuliza, madam, and the way you are smart. Sasa nitashinda kukuita kwa sababu ya huyu mtoto. Huyu mtoto atakuletea shida. Akifuatilia makosa yenyewe hapati. Wacha kujitetea. Stop justifying yourself. Umeitwa mahali, umeambiwa umekosa. Wacha kujitetea. Mungu atakutetea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeona hali si hali, imekuwa ni ngumu. Achia tu Mungu. Niliambia tu ya mwalimu, haya yote nimemwachia Mungu. Mtoto amekuja on Friday, teacher nimekuja kusalamia, nikamwambia niko sawa. Teacher, are you okay? Nikamwambia I'm very much okay. Kwa sababu Mama Sembo, mimi nikikosana na wewe sijakosana na mtoto wako. Ukikosana na mimi hujakosana na Lulu. Ongelesha mtoto wangu kama mama kwa mtoto. Lakini mimi nikipatana na wewe kama ni nguvu itanishinda, wewe unichape ni sawa. Si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Jabesi anaambia Mungu, panua mipaka zangu. Kwa hivyo tayari Mungu atafanya nini? Atampanulia. Na anaambia Mungu, wakati ninapotembea mkono wako usitoke juu yangu. Kwa sababu nimezaliwa katika machungu. Maybe hawa majirani wanajua kwamba huyu ni mtu hajiwezi. Lakini anaambia Mungu, mkono wako usitoke juu yangu. Hiyo ni nambari ya tatu. Nambari ya nne, Jabesi anaambia Mungu ya kwamba uniondolee maovu. Wakati ninapotembea uniwekee maovu mbali nami. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni yule Mungu wa kutenda. Bwana asifiwe. Kuko na kijana mwingine pia, huyo ni Jabesi. Pia kuko na mwingine anaitwa Jefta. Jefta naye amezaliwa na mama yake. Na wakati amezaliwa na mama yake, hajazaliwa na mama mwenye ameoleka kwa hii nyumba. Amezaliwa kwa mwanamke ambaye ni wa kando. Wanaume si mnajua mpango wa kando? Hata mama mnajua, acha kujifanya hamjui. Si mnajua? Mnajua? Ama hata kama hujui unasikia, kama usikii unaona. Usiniambie hujui. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu Jefta, huyu ni mama ya boma, huyu ni baba ya boma, lakini huyu mama, huyu si mama mwenye alizaa watoto wengine.
Kwa hivyo huyu mama Jefta amezaliwa kwa mama mwingine wa kando. Kwa hivyo ndugu zake walimchukia sana. Kwa hata wanasema ya kwamba wewe ulizaliwa na mwanamke kahaba, na kwa sababu ulizaliwa na mwanamke kahaba huwezi pata urithi wa baba yetu. Jefta bado ni punda tu yenye iko kwa kijiji. Jabezi bado ni punda tu yenye iko kwa kijiji. Hata wewe mwenye unaniangalia, wewe ni punda tu yenye iko kwa kijiji. Hata mwenye anakuongelesha ni punda ambaye iko kwa kijiji. Lakini leo, siku ya leo, tunataka tutolewe kijijini tupelekwe mjini. Bwana asifiwe. Ndugu wa Jefta wanamwambia kwamba kwa sababu ulizaliwa na mwanamke kahaba, you have no inheritance kwa baba yetu. Wakamfukuza. Sasa ilibidi Jefta aende kwa sababu mama hana kitu atapatia Jefta, hana shamba. Kwa hivyo inabidi, na kwa sababu hajui baba ya Jefta, maybe alikufa, maybe ako, na kama ako atamkataa. Sasa Jefta inabidi aondoke aende. Kukazuka wakati mmoja vita katika nyumba ya kina Jefta. Inabidi wazee wa huko waende watafute Jefta, wamwambie kwamba kwetu kuko na vita na wewe tu ndio utatusaidia katika ile vita. Kwa sababu Jefta kando ya kuzaliwa na kahaba alikuwa mtu mwenye alikuwa na nguvu zake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati Jefta anaenda kuletwa, wanaenda katika vita na Waamoni, tunaona ya kwamba hizo vita ndugu zake, wazazi wake walishinda kwa sababu ya Jefta. Ingawaje walimdharau, lakini huyo Jefta ndio walirudia, akakuja akawasaidia katika vita na wakashinda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaambia kwamba Jefta alikataliwa katika urithi wa baba yake, lakini yeye bado alimtumainia Mwenyezi Mungu, jinsi Jabezi alimtumainia Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusimame juu. Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama, salama, salama rohoni, salama,
Nyumbani mwa Bwana
Nilifurahi waliponiambia twende
nyumbani kwa Baba. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nilifurahi waliponiambia twende
nyumbani kwa Baba. Nilirukaruka waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nilifurahi waliponiambia twende
nyumbani kwa Baba. Twende sote
nyumbani kwa Baba,
twende
nyumbani kwa Baba,
twende mbio
nyumbani kwa Baba, nyumbani kwa Baba.
Nilicheza cheza waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Twende
Nyumbani mwa Bwana,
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 twende oh twende,
nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana,
oh twende, oh twende, oh twende,
nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana,
oh twende, Oh, ninasikia Roho wa Bwana akiniambia niombe sana.
nyumbani mwa Bwana. Nasikia Roho wa Bwana akiniambia niombe sana.
Oh, ninasikia wepo Baba akiniambia niombe sana.
Nasikia Roho wa Bwana akiniambia niombe sana.
Oh, ninasikia nguvu Baba akiniambia niombe sana.
Nasikia Roho wa Bwana akiniambia niombe sana.
Oh, ninasikia wepo Baba akiniambia niombe sana.
Nasikia Roho wa Bwana akiniambia niombe sana.
Oh, niombe sana.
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 Niombe sana.
Oh, niombe sana kanisa.
Niombe sana.
Oh, niombe sana.
Niombe sana.
Oh, niombe sana.
Niombe sana.
Oh, niombe sana.
Niombe sana.
Oh, niombe.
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 Niombe sana.
Asante Bwana Mtakatifu. Niko mbele zako Bwana. Oh Yesu mtakatifu, nanyenyekea mbele zako.
Kwenda mbele zake Mwenyezi, mwambie Jehova, naye atasikia, atajibu maombi Jehova.
Oh, Yesu. Oh, Yesu wangu. Oh, Yesu wangu. Sifiwe Bwana Yesu,
Bwana, oh sifiwe Bwana, oh sifiwe Bwana, oh sifiwe Bwana, oh maisha yetu, oh kwa huduma zetu, oh kanisa lako, oh sifiwe Bwana, oh na kazi zetu, oh sifiwe Bwana, oh sifiwe Bwana, oh sifiwe Bwana, oh sifiwe Bwana, oh sifiwe Bwana.
Amen. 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 Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mahali huko mshike mwenzako. Kuko na baadhi yetu, wengine ni wagonjwa, wengine wamekosa amani na tumaini, wengine hata hawana kazi. Na Mwenyezi Mungu katika neno lake anatuahidi ya kwamba tutakula kwa ajili ya kazi ya mikono yetu, atatubariki kwa ajili ya kazi ya mikono yetu. Kwa hivyo chukulia mwenzako imani, tukamuombe. Tuombe. Katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru, nasema ni asante kwa ajili ya neno lako. Baba Mungu wangu, umetuhimiza ya kwamba Bwana utatubariki, bora tukue tunakutegemea wewe. Jehova Jireh, asubuhi ya leo Mungu wangu tunanyenyekea sana ili Bwana na uinuliwe. Bwana, kama wanadamu kuko na mengi tumetenda kujua na kutojua. Kuko na mengi tumetenda Mungu wangu. Kuko na mengi tumekosa kutenda Mfalme. Bwana Mungu wangu, tunaomba neema, tunaomba msamaha. Bwana, damu yako iliyotiririka pale msalabani inanena mengi katika maisha yetu. Asubuhi ya leo nasema ni asante Bwana kwa sababu umetuosha kwa uovu wetu wote. Nakumbuka wapendwa wetu ambao ni wagonjwa, wengine wako hemani humu Jehova Jireh, ninawaombea. Wengine wako katika vitanda Mungu wangu hospitalini, wengine wako katika manyumba hata hawana fedha ya kuwapeleka katika hospitali. Neno lako tunalituma mchana wa leo, kupitia neno hili Baba wapate uponyaji. Baba, tunasema ni asante kwa kila mmoja. Hata kuko na wengine hawana kazi ya mikono yao. Bwana Mungu wangu, fungua milango, maana wewe ni Baba. Baba, ni watoto wako wanakutegemea. Tumaini lao Bwana wameweka kwako, ya kwamba Bwana utawatendea. Kuko na wengine Mungu wangu hata katika maisha hawajui waanzie wapi wamalizie wapi. Wengine wamekosa tumaini, wamekata tamaa hata katika maisha. Bwana Mungu wangu, tunaomba katika jina la Yesu, unawarejeshea hata amani, unawarejeshea upendo. Wewe ni Mungu, kando yako hakuna Mungu mwingine. Inuliwa Jehova, upewe sifa. Nasema ni asante kwa ajili ya kanisa lako. Endelea kujenga kanisa katika msingi imara. Mungu wangu, viongozi ninawaombea wanapotenda kazi, Jehova Jireh, wacha watende kazi wakikuogopa ya kwamba wewe ni Mungu ambaye uliwaita ukawateua kwa ajili ya utenda kazi. Asante Mungu wangu kwa ajili ya washiriki, wamama, wazee mikononi mwako, vijana, watoto mikononi mwako. Mungu wangu, anapotoka na kuingia, Jehova Jireh, utabaki Mungu. Wamekimbilia hema lako Jehova Jireh kwa ajili ya kupokea neno. Bwana, kupitia kwa neno hili Baba umetuhimiza ya kwamba Bwana katika maisha ya chini utatuinua palipo juu. Mungu wangu, mahali tumefifia katika imani, katika wokovu, Bwana unatuanzisha maisha mema kwa sababu wewe ni Baba. Asante Bwana, uinuliwe upewe sifa. Hata mchungaji mahali alipo ninamuombea katika huduma, ulimuita ukamtenga katika huduma. Jehova Jireh anapotenda kazi, Jehova wacha ikaonekane ni kazi yako Bwana, isiwe ya kwamba ni kazi yake kwa nguvu zake, bali Mungu wangu itakuwa kazi yako. Asante Mungu wangu kwa ajili ya siku Jehova Jireh, hata atakapoanza wiki kesho, Jehova Jireh mikononi mwako Bwana, tukutane na amani yako, tukutane na baraka zako Bwana, tukakae Ya uwepo wako utaongoza hatua zetu, wewe ni Baba. Asante Jehova, uinuliwe, upewe sifa, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen.